Leo hii tumeamka na tetesi ya Chama kutaka kuondoka ndani ya kikosi cha Simba mara baada ya nyota huyo kutosafiri na wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea Uturuki kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya pre-season. Na kwa mujibu wa CEO wa klabu hiyo Imani Kajula, kiungo huyo ana matatizo binafsi mara baada ya kuulizwa kwamba mbona Chama hajaondoka na kikosi cha Simba. Ila kwa mujibu wa vanzo vya Chama, ameuambia uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba kuwa anahitaji maongezi na ana ofa mkononi, lakini alipoambiwa aseme ofa inatoka wapi, Mwamba amesema hiyo ni siri yake. Swali ni je, Chama atajiunga na timu gani? Na kumekuwa na tetesi kwamba huenda atajiunga na kikosi cha Yanga na atavaa jezi namba 6, jezi ambayo inapigiwa promo na afisa habari ndani ya kikosi cha Yanga. Leo hii afisa habari ndani ya kikosi cha Yanga ameendelea kuzua gumzo mara baada ya kuwauliza mashabiki, je, siku ya mwananchi mnapenda kuona nini au mnatamani kuona kitu gani? Watu wakashuka katika uwanja wa komenti na kumwambia afisa habari ndani ya kikosi cha Yanga, tunataka kumuona Mwamba wa Lusaka Chama. Kuna huyu anajiita Chui anasema Mwamba wa Lusaka. Kuna huyu hapa anajiita Kimu anasema Mwamba nani yule, nadhani mmenielewa. ALIKAMWE akamjibu kwa emoji ya kucheka. Lakini Young Super anajiita hivyo anasema kumuona namba 6. ALIKAMWE akashuka kwa kumjibu emoji ya kucheka. Lakini wengi wanasema wanataka kumuona Mwamba wa Lusaka Chama. Hii ni mara baada ya ALIKAMWE kuposti picha ya siku ya mwananchi ambayo imefanyika mwaka jana na kusindikiza na ujumbe ambao unasomeka hivi: ni jambo gani unatamani kuliona kwenye wiki ya wananchi 2023? ALIKAMWE ameuliza hivi, lakini mashabiki wanasema kwamba wanataka kumuona Mwamba wa Lusaka Chama ambaye kwa hivi sasa tumeamka na tetesi kwamba anataka kuondoka ndani ya kikosi cha Simba mara baada ya leo hii kuzuka tetesi kwamba hajasafiri na kikosi cha Simba ambacho kiko nchini Uturuki kwa ajili ya pre-season. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Hassan Thabiti.